Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Zingatia kwamba mafundisho haya yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio, lakini pia kama unatumia mitandao ya kijamii kama vile YouTube pamoja na WhatsApp, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku pamoja na kwenye Uzima Time Podcast. Kama haujajiunga na group la WhatsApp, basi ningekushauri ufanye hivyo. Namba ni 0764500242, 0764500242, na tuma ujumbe useme tu niunge, alafu utaunganishwa kwenye group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Lengo la vipindi vya Neema na Kweli kama nilivyosema ni kujenga imani yako wewe uweze kufika mahali uweze kufikiri, kuzungumza na kutenda kama Kristo. Zingatia, ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Ni toe shukrani kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, lakini pia kwa wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Hakika mmethibitisha kwa kitendo chenu hicho kwamba ninyi ni wanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu yeyote anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo kitendo cha wewe kusikiliza, lakini pia kuhamasisha na wenzio kuweza kusikiliza na kufuatilia, imethibitisha kwa vitendo kabisa kwamba wewe unampenda Yesu Kristo. Natoa shukurani pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yenu, endeleeni msichoke, kazi yenu ni njema. Nikumbushe tu kwamba kuanzia Jumapili inayokuja ambayo ni tarehe 29 mwezi wa 9, tutaanza semina mkoani Arusha, semina ambayo itakwenda mpaka tarehe 7 mwezi wa 10. Kwa kama uko katika mkoa wa Arusha, basi fanya mchakato ama weka katika kalenda yako uweze kuhudhuria semina hii. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pamoja na mimi tunakukaribisha kwa moyo wa dhati kabisa kuja katika semina hii. Inawezekana unanisikiliza na una ndugu yako yuko katika mkoa wa Arusha, basi hebu fanya uinjilisti mzuri na kumpigia simu ama kumtumia ujumbe umhamasishe aweze kuja katika semina. Lengo ni kufanya watu wengi kadri inavyowezekana kuwa wanafunzi wa Kristo kama tulivyoagizwa na Bwana Yesu. Mimi anaweza asinikubalie kuja, lakini akikusikia wewe atakubali kuja. Kwa hiyo fanya hivyo. Kumbuka semina ni bure, hakuna kiingilio. Kila siku tutaombea wagonjwa na kuwafungua. Kwa hiyo kama pia una ndugu, jamaa na marafiki ambaye aidha ana ugonjwa ama ana changamoto ya afya, basi hakikisha kwamba unamwambia anafika pale Arusha naye atahudumiwa. Kwa namna ya kufika, semina itafanyika pale Chama Tengeru. Namna ya kufika, unaweza ukapiga simu kwenye namba ambazo zinataja mwisho, na kwa maana hiyo basi ukasema mimi nitahudhuria semina hiyo. Okay. Nina furaha kwamba tumefika kwenye kile kipindi kizuri kabisa. Kumbuka kila siku tano za mwisho wa mwezi, kila siku tano za mwisho wa mwezi tunapata fursa ya kutoa matoleo yetu kwa ajili ya kulipia gharama na kuwezesha injili kwa njia ya redio kusonga mbele. Na ni maagizo ama maelekezo ambayo nilipewa na Bwana Yesu. Akaniambia kwamba utafundisha siku 25, alafu siku zile 5 za mwisho basi utawapa watu fursa waweze kutoa, moja kwa ajili ya kunishukuru mimi Yesu na kumshukuru Baba, lakini mbili kwa ajili ya kuonyesha upendo wao kwangu na kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya injili yangu kusonga mbele. Kwa hiyo rafiki, huu ni wakati ule mwingine mzuri tena. Mwezi uliopita tumekwenda vizuri na natarajia mwezi huu utakwenda vizuri, ingawaje inasikitisha kidogo kwamba mwezi uliopita kumekuwa kuna mdororo kidogo. Tumekwenda vizuri, sio kama mwanzo.
Mwezi ule mwingine tulivyoanza tuliweza kufikia lengo letu kwa asilimia 62. Mwezi uliopita tumeshuka chini kidogo, tuko kwenye asilimia 40. Hilo ni tatizo, lazima tulirekebishe. Sasa kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, pia nitakupa hii fursa kwa kufundisha. Manake naamini kabisa mtu ambaye haelewi anafanya nini, basi manake ni kwamba kile anachokifanya hakiwezi kumpa matunda mazuri. Kwa hiyo tuna kichwa cha somo kinachosema mbona Mungu hajibu, mbona Mungu hanipi fedha? Na ndo kichwa chenyewe tunachotaka kuangalia. Watu wengi sana wana maswali. Kwa nini Mungu hanipi fedha? Mimi nataka fedha na Mungu anajua kabisa mimi nataka fedha kwa ajili ya kulipa ada za watoto, kwa ajili ya kulipa kodi ya nyumba, kwa ajili ya mtaji, kwa ajili ya hichi, kwa ajili ya kile, kwa ajili ya kile. Huyu Mungu nimemuomba, lakini Mungu mwenyewe hanijibu, madeni yenyewe hayalipi, madeni yanazidi kusonga mbele, yanazidi kukua. Mbona huyu Mungu hajibu? Kwa nini huyu Mungu hanipi fedha? Mimi namuomba fedha, anasema fedha na dhahabu ni mali yake, dunia na vyote vijazavyo na wote wakao humo ni wa kwake. Alafu mimi namuomba fedha ambaye ni mwanae, nimeumbwa kwa sura yake na mfano wake, hanipi. Ndio swali ambalo tunataka kushughulika nalo. Sasa inawezekana wengine hamthubutu kuuliza hivyo, lakini ndani ya mioyo yenu, mdomo wenu wa ndani ndivyo wanavyosema kwamba Mungu sikuelewielewi. Sikuelewielewi vile, mbona nikuletea mambo yangu ya fedha ushughuliki nayo. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunataka tujibu, tujifunze kama kawaida, na kule mwisho pia utapata fursa basi ya kuweza kutoa ama kuchangia kama vile ambavyo Bwana Yesu ametuagiza. Kwa hiyo nilisema niseme hilo ndio somo letu kwamba mbona Mungu hanipi fedha? Ndio swali tu, ni swali tutalijibu. Tutaangalia kama ni swali sahihi ama sio sahihi na majibu yake yakoje. Sasa kumbuka, huu ni mwezi wetu wa 9. Tangu vipindi vya Neema na Kweli vimeanza, huu ni mwezi wa 9. Kwa hiyo nakupa hongera kabisa kwa moyo wa dhati wewe ambao umekuwa ukifuatilia. Inawezekana katika YouTube tangu tumeanza kuposti mafundisho ya kila siku, tulianza tarehe 1 Disemba mwaka 2018. Kwa hiyo kwenye YouTube walau tuko mbele kwa takriban miezi 10. Tuna miezi 10 sasa katika YouTube tunaweka mafundisho kila siku. Na kwenye redio huu ni mwezi wa 9 tunaomalizia. Kwa hiyo tunapiga hatua vizuri kabisa. Rafiki, tumebakiza miezi michache kabisa, miezi mitatu tumalize mwaka. Na tutajipongeza kabisa, maana yake ninakupongeza na wewe kwa kusikiliza, kwa kushiriki kwa maombi, kwa kushiriki kwa kuhamasisha wengine, lakini pia kwa kushiriki katika kuchangia gharama. Unajua unaweza usijue tu, lakini kwamba ni kama nilivyosema huko nyuma, ni mamilioni ya fedha yanatumika kila mwezi kwa ajili ya vipindi kuja kila siku. Na bila ushiriki wako wewe kazi hii isingeweza kufanikiwa. Sasa inawezekana unanisikiza unasema, "Hii mwalimu, mimi sijawahi kushiriki kutoa hata siku moja yani." Then leo utapata fursa, wiki hii utapata fursa. Kwa hiyo jiandae. Kwa hiyo nataka tuende moja kwa moja nianze kujibu lile swali. Alafu ili nini? Ili tuweze kuelewa, tuende sambamba na Mungu. Kwa nini Wakristo wengi wako katika uduni, wako katika ukosefu? Kwa nini Wakristo wengi pamoja na kwamba wameokoka, wamezaliwa mara ya pili, maisha yao ni magumu, maisha yao ni ya kuungaunga, maisha yao ni ya kubangaiza? Kwa nini inakuwa namna hiyo? Ndio kitu ambacho nataka kushughulika nacho. Sasa nianze kwa kusema hivi. Wengine wanasema, mwalimu, mimi nimeshasikia, tumeshaambiwa toa, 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 toa mtapata, toa mtapata, toa mtapata, toa mtapata, toa, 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 toa. Nimetoa sijapata kitu. Nimetoa, mbona nimetoa sijapata kitu? Mbona nimetoa sijapata kitu? Maana hilo ni swali lingine nalo ambalo linasumbua watu. Kama vile ambao wanasema mbona Mungu hanipi fedha, pia swali lingine linasema mbona nimetoa lakini sipati kitu? Okay. Kwa hiyo nataka tuanze kujibu haya maswali. Tuanze na hili, mbona nimetoa lakini sipati kitu? Kwa sababu watu wengi wakisikia habari ya kutoa, especially kwenye kazi ya Mungu, kwanza dhana walizonazo ni dhana ambazo sizo. Wanasahau kwamba Mungu ni roho. Na kwa kuwa Mungu ni roho, maana yake ni kwamba mambo mengi sana anayafanya katika ulimwengu wa roho. Yes, ulimwengu wa roho ndio unaodhibiti ulimwengu wa damu na nyama, lakini shughuli nyingi sana zinafanyika katika ulimwengu wa roho, na ili hayo yanayofanyika katika ulimwengu wa roho yaweze kudhihirika katika damu na nyama, basi imani ya mwanadamu inahitajika. Na ndipo hapo umuhimu unapokuja wa kufundishana na kuelimishana. Sasa nikuulize swali, kwa nini wewe huwa unatoa?
Kinachokuchochea, maanake unasema nimetoa sana lakini sijapata. Kwa hiyo nataka tuanze kukuuliza swali. Kwa nini huwa unatoa? Kwa nini unamtolea Mungu? Unapomtolea Mungu, hali ya moyo wako inakuwaje? Hali ya moyo wako ikoje? Sasa tuende nikakuonyeshe kitu mahali kitakusaidia kujibu na itakuwa ni mwanzo wa mazungumzo yetu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 3. Anasema hivi: tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Kama sina upendo sipati faida. Ngoja tuone kwenye Biblia ya Neno amesemaje. Ngoja angalia tafsiri ya Neno kama ameweza kusema tofauti kidogo. Naye amezungumzia kitu hicho hicho. Biblia Habari Njema. Biblia Habari Njema anasema hivi: nikitoa mali yangu yote na kuwapa maskini, na tena nikiutoa mwili wangu uchomwe, kama sina upendo, hiyo hainifai chochote. Kwa hiyo swali linakuja, huko nyuma wewe ulipotoa, kilichokuchochea, kilichokusukuma ukatoa, aidha ni kanisani, aidha katika mkutano wa Injili, aidha ukasaidia mtu, aidha ukasapoti vipindi kama vya Neema na Kweli, kilichokuchochea, je, ulitoa kwa upendo? Ulitoa kwa sababu unampenda Mungu? Moja. Je, ulitoa kwa sababu unawapenda wengine, kwamba upendo wako umefurika mno, unataka watu wengine wafikiwe na Injili? Ama ulitoa kwa sababu gani? Sasa usije ukanielewa vibaya. Mungu ndiye aliyetuagiza na akasema kwamba tukitoa tutarudishiwa ya kujazwa, kusukwasukwa, kushindiliwa na kumwagika. Kanuni ya kupanda na kuvuna ndivyo ilivyo. Ukitoa fedha zitakurudia fedha. Kama mtu ni mgonjwa, ukaenda ukaombea mgonjwa, wewe ni mgonjwa, ukaenda ukaombea mgonjwa, utavuna yule mtu anavyopona na wewe unavuna uponyaji. Ndio utaratibu ambao Mungu ameweka. Ndio maana hata tunavyovuta hewa, unachukua hewa ya wanaita carbon dioxide, unaitoa, inaenda kwenye mimea. Mimea nayo inaachilia hewa ya oxygen, wewe unaipata. Kwa hiyo sisi tunaipa mimea carbon dioxide, mimea inatupa sisi oxygen. Tunategemeana. Unatoa, unapata, unatoa, unapata. Lakini katikati hapo tunapokuja kwenye habari ya kumtolea Mungu, ukitoa ukampa, ukatoa fedha zako kwa ajili ya kazi ya Mungu, ukatoa fedha zako kwa ajili ya kusaidia mwingine, ukatoa kwa ajili ya mwingine, lazima ikurudie. Ndio utaratibu ulivyo. Ndio utaratibu ulivyo. Lazima irudi, lazima ikurudishie mavuno. Na kile unachokitoa huwa akirudi kisaizi ile ile. Huu ni ukweli rafiki. Unajua mimi saa nyingine tunafanya haya mambo yanakuwa magumu sana. Sikiliza rafiki nikwambie. Wewe chukua kilo 1 ya mahindi, alafu nenda shambani kapande hayo mahindi kilo 1, alafu yatunze vizuri yamee, alafu uvune, upukuchue hayo mahindi, uone kama utapata kilo 1. Unafahamu utapata kilo 1 tena, utapata zaidi. Huo ndio utaratibu ambao Mungu ameweka. Kile unachotoa huwa ni kidogo mno kuliko kile kinachorudi. Sasa huhitaji uwe na elimu kubwa sana. Utaratibu ndio huo. Utaratibu ndio huo. Sasa unaweza ukataka kuleta formula nyingi, hamnaga formula hapo. Chukua kokwa moja la embe, nenda kapande. Ama chukua mbegu ya parachichi moja kapande. Ikiota ukaanza kuvuna, zinakuja maparachichi ya kutosha. Sio parachichi moja linarudi tena. Sasa shida ya watu wengi sio kwamba hiyo kanuni haifanyi kazi. Shida ya watu wengi ni nini kimemsukuma kutoa. Ukiwa ni mtu uliyejaa upendo, ukiwa unampenda Mungu na ikiwa unapenda watu wengine, kutoa kwako haiwezi ikawa shida. Kwa nini?
Mfano mzuri ni huu: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Na uzima wa milele. Mungu alipomtoa Yesu Kristo mwana wake wa pekee, angalia leo hii amevuna wana wangapi, ana watoto wangapi? Lakini angalia kitu kimoja, amepata wana kibao. Wewe unayenisikiliza ni mwana wa Mungu, mimi ninayezungumza na wewe ni mwana wa Mungu. Ana mamilioni kwa mamilioni ya wana ambao amewapata kwa sababu ya kumtoa mwanae wa pekee. Sasa inakuwaje mbegu hiyo moja, kwa maana ya Yesu Kristo mwana wa pekee, imeweza kuzaa wana wengi kiasi hicho, imeweza kuleta mavuno ya wana wengi kiasi hicho? Ni kwa sababu Yohana 3:16 anatuambia kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa. Maana yake ni kwamba wakati Mungu anatoa, alitoa katika upendo. Kwa sababu ya kutoa katika upendo, angalia mavuno ambayo yamekuja tangu wakati yule anakuja mpaka leo hii anakuja. Alimtoa mwanae miaka 2000 iliyopita. Angalia amepata wana wangapi, na bado wanaendelea kufurika kuingia katika familia yake. Kwa sababu habari ya kupanda na kuvuna, ukitoa lazima upate. Ndio Mungu aliposema hivyo. In fact, ngoja nikwambie, mbegu yako uliyotoa sijui miaka mingapi iliyopita ilitakiwa iendelee kukuletea. Okay, twende mahali kakuonyeshe. Twende kwenye Matendo ya Mitume, no, Mwanzo mlango wa 8. Mwanzo mlango wa 8. Alafu twende mstari wa 22. Baada ya Nuhu kutoa sadaka ikamfurahisha Mungu. Anasema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Mchana na usiku havitakoma. Kwa hiyo anasema kama mchana na usiku havitakoma, basi anasema majira ya kupanda na mavuno. Sasa angalia, amesema majira ya kupanda na mavuno. Hajasema majira ya kupanda na majira ya kuvuna. Maana yake ni kwamba kuna majira ya kupanda tu, lakini kuvuna unatakiwa uvune wakati wote. Kwa hiyo anasema maadamu usiku na mchana havijakoma, basi chochote ulichokipanda, chochote ulichokiachilia lazima uvune. Ndio maana Mungu alipomtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita kwa ajili ya ulimwengu, mpaka leo hii bado anavuna, mpaka leo hii bado anaendelea kupata wana. Lakini siri ya kutoa kwake ilikuwa ni nini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Kwa hiyo Mungu alitoa kwa sababu alikuwa anasukumwa na upendo. Sasa naomba nikuulize, wewe unapotoa huwa unasukumwa na nini? Nini kinakusukuma rafiki? Wewe mwenyewe ndio unaweza kukagua moyo wako, ukaangalia kama kweli huwa unatoaga kwa upendo. Ama wakati mwingine umetoa kwa sababu mhubiri kama mimi ama mchungaji amekulazimisha, amekushurutisha. Ama wakati mwingine umetoa kwa sababu umepata ufunuo, kwa tamaa yako imekusukuma, kwa hiyo umetoa ukichochewa na tamaa kupata zaidi kuliko upendo. Kumbuka, kupata ni hali yako, ndio utaratibu ambao Mungu ameweka, wala Mungu hana ugomvi na wewe kupata. Lakini je, ulipotoa umetoa kwa upendo? Je, ni upendo wako kwa Mungu, ni upendo wako kwa watu ndio umekusukuma? Kuna watu nawafahamu mimi ambao tunashirikiana nao katika huduma, ambao wamekuwa wakisapoti kazi ya Injili. Unaona kabisa akisikia kuna bili za huduma, mko labda mmechelewa kidogo kulipa, unaona inavyomuuma, unaona mtu anavyohangaika, anasema hapana, vipindi visije vikakosekane, hii kazi isije ikashindwa kwenda kufanyika. No, no, no. Anajitahidi, anasema tu mtumishi, hebu nipe muda. Na sio kwamba umemwambia, yeye mwenyewe amekuja kuulizia, mtumishi tukoje, hesabu zikoje, ile safari yako vipi ikoje? Si anasukumwa. Ni upendo, upendo wake kwa Mungu, upendo wake kwa Yesu, upendo wake kwa watu. Hataki kazi ya Mungu ikwame kwa namna yoyote. Hataki habari njema ije ishindikane kufikia watu. Siko ananielewa rafiki? Kwa hiyo leo hii nataka nikupe mwaliko utoe sadaka yako ya upendo kwa Mungu na kwa ajili ya kusababisha neno la uzima, injili ya Kristo iweze kuwafikia watu. Kumbuka, kila unapowezesha kipindi cha Neema na Kweli kuwa hewani, kuna watu wanasikia habari njema ya ufalme wa Mungu, wanatoa maisha yao kwa Yesu Kristo, wanaokolewa kuhamishwa kutoka katika mauti na kuingizwa katika uzima. Kila toleo lako la kuchangia gharama za redio, maana yake ni kwamba ni unaingiza nafsi katika ufalme wa Mungu. Maana yake unathibitisha kwa upendo kwamba upendo wako kwa watu, kwamba kama Mungu alivyopenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, na wewe umependa hawa watu, unataka wafikiwe na injili. Maana yake ni kwamba kwa matoleo yako, kwa sadaka yako ya upendo, unafikia watu wengi zaidi.
Kwa hiyo leo nataka nikukaribishe. Bwana Yesu anakukaribisha kwamba utoe sadaka yako ya upendo, sio kwa sababu ya kushinikizwa. No, itoke kwenye vilindi vya moyo wako, useme Mungu, kwa mara ya kwanza, kwa maamuzi thabiti na ya dhati, natoa sadaka yangu ya upendo kwako na sapoti vipindi vya Injili kama ambavyo Bwana Yesu umenialika na kuniagiza. Sasa kama wewe ni mmoja wapo unataka kufanya namna hiyo, unasema nataka kuanza ukurasa mpya na Mungu, kwamba kuanzia leo hii matoleo yangu nitakuwa nayatoa nikisukumwa na upendo. Upendo wangu kwa Mungu na upendo wangu kwa watu waweze kufikiwa na Injili kwa njia ya redio, na kwamba sitakosa hata kila mwezi nitahakikisha kwa nafasi yangu na kwa uwezo ambao Mungu amenijalia kwamba nitatoa kwa ajili ya Injili, nitatoa sadaka yangu ya upendo. Basi ni kutajie namba za simu ambayo ungeweza kutumia. Kwa wale walio na Vodacom ni 0764 500 242, 0764 500 242. Kwa wale ambao wanatumia Tigo ni 0673 500 242, 0673 500 242. Na kwa wale ambao wanatumia Airtel ni 0789 500 242, 0789 500 242. Kwa hiyo rafiki, unaweza ukatuma sadaka yako ya upendo, na ukipenda unaweza ukatuma na message ama unaweza ukaituma tu. Na ukituma sadaka yako ya upendo utakuwa umeanza ukurasa mpya na Mungu wako, kwamba unatoa kwa sababu una upendo. Na kabla hujatoa, ifanyie ibada kidogo. Piga magoti hapo nyumbani kwako, mwambie Mungu nakushukuru, asante kwa fursa ya mimi kukupenda. Wewe ulinipenda ukamtoa mwana wako wa pekee kwa ajili yangu. Kwa sababu ya upendo wako kwangu na kwa sababu ya sadaka yako ya upendo ya mwanao kwangu, leo hii mimi naitwa mwana wa Mungu. Leo hii mimi nimeokolewa nao uzima wa milele. Naomba kwa sadaka hii ya upendo inapokwenda kuchangia gharama za vipindi vya redio, watu wafikiwe na Injili, watu waweze kusikia na waweze kumpokea Yesu Kristo, ili na wao wafurahie maisha kama ambavyo mimi nafurahia, wawe na uhakika wa hatima yao. Fanya hivyo rafiki. Kwa hiyo ninakukaribisha, chukua hatua hiyo, utoe sadaka yako ya upendo ya shukrani kwa kujifunza mwezi mzima, kwa kusikia maneno ya uzima mwezi mzima, kwa kupata maarifa mwezi mzima. Kila siku Mungu amekuwa akikuhudumia. Lakini sio tu kwamba unamshukuru na sadaka yako ya upendo, lakini pia unatambua sadaka yako ya upendo itasababisha injili kwa njia ya redio iendelee na watu wengine waweze kufikiwa. Kwa hiyo wito wangu ni huo. Kama huko nyuma umekuwa unasema sioni matokeo, inawezekana kwa kiasi kikubwa sana haukuwa umesukumwa na upendo. Ulikuwa umesukumwa na shinikizo, ulikuwa umesukumwa na tamaa, ulikuwa umesukumwa na sintofahamu. Lakini leo hii hebu toa sadaka yako ya upendo. Kumbuka tunafundishana hapa mwezi mzima, siku 25 zote, lakini niliambiwa na Yesu mwenyewe, Bwana Yesu mwenye kazi akasema siku 5 za mwisho, wape watu wangu fursa watoe sadaka zao za upendo kwangu. Wape watu wangu fursa wanipende kwa matoleo yao, kwa maana mimi nina haja na mioyo yao. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo rafiki, leo hii nimekuletea message kutoka kwa Bwana Yesu. Nimekujaribu kukuonyesha mahali ulipokuwa umekwama, lakini pia nimekupa fursa ya wewe kutoa sadaka yako ya upendo kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu akasema hakuna mtu anayeacha vitu kwa ajili ya kwangu mimi na kwa ajili ya Injili ambaye hatarudishiwa mara 100. Kwa maana gani? Kwa maana huyu mtu anapotoa anakuwa amefungua account na mimi mbinguni. Wakati wowote anapohitaji anaweza kufanya withdraw kutoka kwenye account yake ya mbinguni. Kwa hiyo hebu leo hii chukua hatua hiyo, sadaka yako ya upendo. Inawezekana tuma usiku huu, kama uwezi hakikisha umefanya kesho, lakini hakikisha huu mwezi haujaisha bila ya kutoa sadaka yako ya upendo. Ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya ndugu ambaye ananisikiliza, ambaye leo hii ameamua kutoa sadaka yake ya upendo kwa ajili ya kusapoti Injili kwa njia ya redio. Baba, nasema asante, kama vile ambavyo wewe ulivyomtoa mwanao Yesu Kristo, unaendelea kuvuna mamia na mamilioni ya watoto ya wana mpaka sasa. Baba, naomba anapotoa sadaka yake ya upendo kwa ajili ya kazi ya Injili, kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa ajili ya kwako wewe, naomba mavuno yake yaje, perpetual harvest, mavuno yasiyokoma, Mavuno yasiyokoma. Asante kwa maana sadaka ya upendo inakamilisha na kuhuisha sadaka zake nyingine zote za nyuma alizozitoa, na kwamba zitaanza kuleta mavuno. Baba, asante kwa kuwa wamenisikia. Amen. Basi rafiki, nikutie moyo tena. Asante kwa kufanya maamuzi ya kutoa sadaka yako ya upendo. Pamoja kwa pamoja mimi na wewe tunashirikiana na kazi ya Yesu Kristo. Mwili wa Kristo unajengwa, ufalme wa Mungu unapandwa, watu wanabadilika, mambo yanakwenda vizuri, Mungu anafurahi. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha.